Bwana asifiwe. Amani ya Yesu. Awali ya yote, yafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uwezo wa kukutana mahali hapa, ikiwa ni hatua katika safari ya kumwaga kiongozi wetu, baba yetu, mlezi wetu, muumini mwenzetu, rafiki yetu, Job Yustino Ndugai. Familia ya Ndugai inapenda kutoa shukrani kwa watu wote waliojumuika nasi na hata wanaoendelea kuwasili hapa Dodoma kutoka sehemu mbalimbali. Uwepo wenu unatupa hisia kuwa hatupo wapweke na kuwa jambo hili ni letu sote kwa pamoja. Familia inapenda kutoa salamu za shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia salamu kwa viongozi kuanzia ngazi tofauti za vijiji, za wilaya, mkoa na hata ngazi ya taifa. Ujio wenu unatupa faraja katika hiki kipindi kigumu. Tunashukuru watumishi wote waliotoa ushirikiano ili kufanikisha shughuli hizi. Mungu awazidishie ufanisi katika utumishi wenu. Tunashukuru viongozi wa dini kwa maombi na nasaha zenu, kwani ni nyakati kama hizi ambapo tunasisitizwa kushikilia sana imani na kuto kutetereka. Familia inatoa shukrani pia kwa wananchi wa jimbo la Kongwa. Wamekuwa wakishirikiana na baba toka alipotangaza nia katika chaguzi za bunge miaka 25 iliyopita. Imani mlioonyesha kwa kiongozi huyu inathibitisha dhamira ya Wanakongwa kwenye maendeleo na ujenzi wa Tanzania yetu. Ni vigumu kushukuru kila mmoja, hivyo kwa niaba ya familia tunawashukuru sana sana kwa moyo wa upendo mlioonyesha kwetu. Mungu awabariki sana kwa hili, na tuna imani kuwa yupo pamoja nasi hata sasa. Asanteni sana.
Asante Yustino Job Ndugai. Huyu ni mtoto wa pili wa hayati Job Ndugai. Tunakushukuru kwa salamu hizo. Mheshimiwa Rais, kinachofuata sasa ni salamu za rambirambi kutoka kwa baadhi ya viongozi. Na kwa